Wananchi wapate fursa. Tuna tatizo la uwezeshaji wa vyombo vya habari kwamba matangazo tumekwisha lisema mara nyingi, hata matangazo machache ambayo yanatolewa hayalipiwi kwa wakati. Ulitusaidia ile Mei 20 ukatoa maagizo kwamba watu waliotoa matangazo wayalipie. Baadhi walilipia, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii naivulia kofia, kuna wizara inaitwa TAMISEMI. Hawa wakurugenzi hawataki kulipa kabisa kabisa. Ningekuwa mtaani ningesema ni manunda, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawalipi kabisa kabisa. Wameshaandikiwa barua mara 5 na Katibu Mkuu. Mpaka sasa tuombe kwamba ikiwezekana yale madeni yao yakatwe kupitia hazina. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri ameunda kamati ya uchumi wa vyombo vya habari inaongozwa na kaka yetu Tido Mhando. Inakwenda vizuri sana, lakini tuombe basi ihitimishe maana imekaa muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna tatizo la burudani katika vyombo vyetu vya habari na jamii kwa ujumla. Zinatungwa na kupigwa nyimbo ambazo zikianza hapa tutatawanyika, hatuwezi kusikiliza pamoja. Zamani kulikuwepo utaratibu wa kuhariri hizi nyimbo kabla hazijaenda kuchezwa, lakini tunaona siku hizi mtu peke yake anasimama anaimba matusi, anashangiliwa. Mwalimu akisimamishwa kazi kwa kuchezesha watoto wimbo ambao huna maadili, basi watu wanalalamika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuombe serikali eneo hilo iliangalie. Mheshimiwa mgeni rasmi.